Kuletea listi ya mastaa ambao hawapiki chungu kimoja. Ya bwana, mastaa hao bwana, unaambiwa hata dunia iundwe mara mbili hawawezi kuelewana. Ya bwana, isipokuwa labda kwa kudra za Mwenyezi Mungu na wala sio jitihada za binadamu. Bila kupoteza muda, twende tukaangalie listi hii tukianza na namba moja. Namba moja inakwenda kwa Diamond na Alikiba. Hao wawili ni wasanii ambao wana trend sana katika industry ya muziki wa Bongo Flava, na chanzo kikubwa cha bifu lao ni kugombaniana ufalme wa Bongo Flava, lakini pia inasemekana kwamba masuala ya kuibiana nyimbo huko studio ya bwana. Nafasi ya pili inakwenda kwa Zuchu na Aliyaah. Zuchu na Aliyaah, sote tunafahamu kwamba hao ni wafanyakazi ambao wanafanya katika kampuni ya Wasafi. Zuchu akiwa kama ni msanii ambaye ameweza kusainiwa katika lebo ya WCB, wakati huo Aliyaah akiwa ameweza kuajiliwa kama mtangazaji wa Wasafi Media. Ya bwana, wawili hawa waelewani kutokana na kwamba inasemekana Aliyaah na Zuchu hao wote wawili waliwahi kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz kwa wakati mmoja. Wakati huo mpaka sasa hivi Zuchu na Diamond ndio mahusiano yao at least yanaeleweka, na inasemekana mpaka sasa wameweza kufunga ndoa ya siri. Ya bwana, nafasi ya tatu inakwenda kwa Paula na Faima. Hawa ni watoto fulani hivi wazuri sana. Paula bwana na Faima, chanzo cha ugomvi wao ni penzi la Vanny Boy. Japokuwa kwa sasa hivi Paula yupo katika mahusiano mazito na Marioo, na wakati huo Faima yupo katika mahusiano na Rayvanny, lakini wawili hawa hawawezi kuelewana na washawahi kuonekana katika video tofauti tofauti zikionyesha kila mmoja kamnunia mwenzie. Umeona? Nafasi ya nne inakwenda kwa Wema Sepetu na Hamisa Mobetto. Hawa wawili ni Matizi Sweetheart. Sasa tunafahamu kwamba Wema Sepetu ashawahi kuwa Miss Tanzania miaka ya nyuma, na Hamisa Mobetto ndo mlimbwende ambaye anakubalika kwa sasa hivi, yani mrembo ambaye ana trend sana katika mitandao ya kijamii hususan Instagram, na wawili hawa wanaligombania jina la TZ Sweetheart, yani Tanzanian Sweetheart au Tanzanian Baby, whatever utakavyoweka wewe. Ya bwana, hicho ndo chanzo cha hao wawili kutoweza kuelewana. Ya bwana, nafasi inayofuata inakwenda kwa Shilole na Esha Buheti. Hawa wawili ni wamiliki wa migahawa mikubwa sana hapa nchini Tanzania. Shilole anamiliki mgahawa Tanzania katika mikoa ya Dar es Salaam, Dodoma. Wakati huo Esha Buheti naye anamiliki migahawa yake, na chanzo kikubwa ni sababu za kibiashara za why zinapelekea wawili hao kuweza kutokuelewana. Nafasi ya sita inakwenda kwa Zari the Boss Lady na Hamisa Mobetto. Ya sasa tunafahamu kwamba Zari aliwahi kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz na waliweza kubarikiwa watoto wawili, Prince Nillan pamoja na Princess Tiffah. Wakati huo Hamisa Mobetto naye ameweza kuzaa na Diamond, Prince Abduli. Ya wawili hao wameingia katika bifu zito baada ya Hamisa Mobetto kuweza kuingilia mahusiano ya Zari na Diamond Platnumz. Ya hebana.